Yesu nampenda sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unampenda Bwana Yesu, nampenda milele.
Aiya, Nampenda Yesu, nampenda sana.
Nitakupenda Masia, nitakupenda milele.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unampenda Yesu, nampenda tu sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda Yesu, nakupenda sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda Yesu, nakupenda maisha.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda Masia, nakupenda sana.
Yeah. Nampenda Yesu, nampenda sana.
O maishani mwangu nakupenda Bwana.
Yeah. Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda asubuhi, nakupenda na jioni.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda asubuhi, nakupenda na jioni.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Nakupenda Yesu, nakupenda tu sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda usiku, nakupenda na jioni.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda Masia, nakupenda tu sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda na usiku, nakupenda na jioni.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda Masia, nakupenda tu sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda asubuhi, nakupenda na jioni.
Nakupenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda Masia, nakupenda tu sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda umeniponya, nakupenda tu Bwana.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Ninakupenda umeniponya, nakupenda tu Bwana.
Nampenda Yesu, nakupenda sana.
Ninakupenda Yesu, nakupenda tu sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Unakupenda Masia, nakupenda sana.
Nampenda Yesu, nampenda sana.
Ninakupenda umeniponya, nakupenda sana.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Unakupenda umeniponya, nakupenda tu sana.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Unakupenda Masia, nakupenda sana.
Nampenda Yesu, nakupenda sana.
Unaamka nakupenda, nikilala nakupenda.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Nitakupenda safarini, nakupenda tu Bwana.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Unakupenda Masia, nakupenda sana.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Aye. Unakupenda, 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 inakupenda, unakupenda, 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 inakupenda, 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 unakupenda, unakupenda, unakupenda.
Sana. Sana. Yesu. Sana. Yesu. Sana. Yesu. Yesu. Sana. Yesu. Sana. Yesu. Sana. Yesu. Sana. Yesu. Sana. Yesu. Sana.
Tala. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Vigelegele kwa Bwana. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haya.
Ah,
Hey. Haya. Haya. Haya, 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 haya. Wapi vigelegele? Sio siri wapendwa, nampenda Mwokozi.
Siri napenda, nampenda Mwokozi.
Sio siri wapendwa, nampenda Mwokozi.
Sio siri napenda, nampenda Mwokozi.
Sio siri wapendwa, ninapendwa na Yesu.
Sio siri napendwa, nampenda na Yesu.
Sio siri wapendwa, nampenda Mwokozi.
Sio siri napendwa, ninapendwa na Yesu.
Sio siri wapendwa, ninapendwa na Bwana.
Sio siri wapendwa, ninapendwa na Yesu.
Sio siri wapendwa, nampenda Mwokozi.
Sio siri napendwa, napendwa na Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele? Moja, mbili, tumpe Yesu makofi. Amen.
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 Basi naomba uchukue tu mahali pumzike kwa dakika kidogo, na Bwana ataenda kuonekana. Sitaki tuharibu muda, nataka tuingie kwenye neno la Mungu this wonderful morning. God will bless you. Naamini Yesu anaenda kukubariki. Sema amen. Katika kitabu, wale tuko na Biblia tufungue haraka haraka. First Corinthians chapter number 1, chapter number 29 mstari wa kwanza. Corinthians, not Corinthians, Chronicles chapter number 29 mstari wa kwanza. Chronicles mstari wa kwanza.
Second Chronicles chapter number 29 verse number 1. Hata walipokwisha kutoa sadaka,
Hata walipokwisha kutoa sadaka,
mfalme nao wote waliokuwapo naye
mfalme na wote waliokuwepo pamoja naye
wakasujudia wakaabudu.
wakasujudia na wakafanya nini?
Wakaabudu.
Wakaabudu. Hiyo ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So baada ya kutoa sadaka wakasujudia na wakafanya nini? Na wakaabudu.
Wakaabudu.
So ndio maana nikakwambia kwamba there are very many ways for a man to prepare to receive the blessings of God. Jinsi ambavyo unaweza ukanyenyekea na ukajiandaa kwa ajili ya kupokea, ya kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wakati tu walimaliza tu kutoa sadaka zao, wakasujudia na wakafanya nini?
Amen. Wakaabudu.
Na wakaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaabudu. So the reason as to why sisi Mungu ametuleta hapa ni ya kwamba tukamwabudu Bwana. Baada ya kile kitu ambacho unachokifanya katika maisha, baada ya kile kitu ambacho tunachokifanya hapa, tunahitaji kufanya ibada.
Bwana Yesu asifiwe sana. So tunahitaji tuwe na ibada.
Amen.
Kuna watu wanaabudu lakini wanakosa ibada. Kuna watu wanaingia katika hekalu la Bwana, katika nyumba ya Mungu, lakini wanatoka tu bila kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema nini?
Tena Hezekia mfalme wa wakuu
Tena Hezekia mfalme wa wakuu
wakawaamuru Walawi
wakawaamuru Walawi
wamwimbie Bwana sifa.
wamwimbie Bwana sifa. So wakati ambapo unapomwimbia Bwana sifa, bado you connect your spirit, you connect your heart na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So sio kutoa tu sadaka, nilitoa sadaka. No, ibada iko wapi? Ibada ya sifa iko wapi? Ibada ya maabudu iko wapi? So kuna watu ambao wanaweza wakafanya vitu mingi sana, lakini baadaye wanakosa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaweza wakaomba lakini wanakosa ibada. Bwana atuandae tuwe watu wa kufanya ibada, watu wa kuabudu na kufanya ibada. Maandiko yanasema wakatoa sadaka zao, na baada ya kutoa wakafanya ibada. Ibada wakaifanya ya kuabudu. Na mfalme akawaagiza Walawi wafanye ibada ya sifa kwa Bwana.
Wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi.
Wamwimbie Bwana kwa maneno ya nani?
Ya Daudi na ya Asafu mwonaji.
Ya Daudi.
Wakaimba sifa kwa furaha.
Wakaimba sifa kwa furaha.
Kwa furaha.
Wakaimba sifa kwa furaha. Una maana ya kwamba wakati ambapo unafanya ibada hii, unatakiwa moyo wako huwe umefunguliwa, moyo wako huwe umeachiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes unapatanga kwamba tunafanyanga ibada, na katika zile ibada tunafanya, unapata ya kwamba nafsi yako na spirit yako bado haijafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya ibada kwa Bwana na umekasirika. Unafanya ibada kwa Bwana na uko na vikwazo. Ile ibada inakosa kufaa. Inasema ya kwamba wakafanya ile ibada ya sifa kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa furaha mingi, wakafanya kwa furaha. Yani it was from the heart. Amen. So ile ibada tumefanya hapa hii asubuhi, I want to believe it is a service from the heart. Ni ibada umefanya ndani ya moyo wako. Wakaifanya kwa furaha.
Wakaimba sifa kwa furaha.
Wakaimba sifa kwa furaha.
Wakainama vichwa wakaabudu.
Wakainamishwa vichwa wakaabudu.
Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana.
Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana. Hiyo sasa ni kujitolea. In other words, you have concentrated yourself to God. In other words, umejisafisha kwa Bwana. In other words, umefanyika kuwa kiumbe, ile kiumbe kipya. Sasa wewe sio ile kiumbe ya zamani tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamejisafisha mbele za Bwana.
Karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani nyumbani mwa Bwana.
Sasa anawaambia maana ya kujitakasa. Now you are allowed. Umekubaliwa. Enda sasa na ukalete matoleo matakatifu katika nyumba ya Bwana.
Na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa.
Na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta. So hiyo ni ibada ya kuwa accepted. Unafanya ibada mpaka unakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka niombee neema ibada zetu zikakubalike na Mungu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu asafishe nafsi yako na asafishe roho yako, upate ya kwamba ile ibada utakayofanya hapa, it will be accepted in Jesus name.
Amen.
Many have done very many sacrifice. Wakatoa sadaka lakini ukapata bado wanapambana katika maisha. Why? Maana anga bado imekamatwa. Naomba leo kwa jina la Yesu Kristo, Yesu na akasimame na akutetee katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu anasemaje?
Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta Kusanyiko ikawa ng'ombe waume 70, kondoo waume 100 na wanakondoo 200.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inaonyesha seriousness ya nini? Ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana umenisaidia, nimepata mtoto. Leo nimekuja kumpania ibada ya 70,000. Bwana umeniponya mwili wangu, leo nimekuja kuifanyia ibada ya 100,000. Leo Mungu umenisaidia, nimekuja kufanya ibada ya hii. But unapata many of us tumejawa na ile moyo wa kilio, lakini ibada asiko ndani yetu. May the Lord prepare you for the sake of ibada katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akuandae zaidi kwa sababu ya ibada. Usiwe tu kama mtu yule mwingine, ukue tu mtu special na mtu ambaye anaweza kukubalika kufanya ibada. Mungu anisaidie na asaidie nafsi yako. Sema amen.
Amen. Amen.
Basi asubuhi ya leo sitaki niendelee zaidi, maana tuko na ibada mbili zinatufuata hapa mbele. Nataka watu waende wajipange, turudi tena kwa ibada. Wala tunarudi na Mungu wa mbinguni atatubariki. Nataka uchukue sadaka yako na Bwana wa majeshi atende mema. Wale ambao mnatoa kwa till, wale mnatazama kwa screen iko pale ni 30 95 46 2. Utatoa hapo. Wale mko na sadaka, shika sadaka yako kwa mikono yako. Nataka tutoe. Nataka uwasilishe dhambi zako mbele za Mungu asubuhi ya leo. Ni 30 95 46 2. Shika hiyo sadaka yako tu, tushike kwa mikono yetu. Then you are allowed kusimama na kuleta sadaka yako. Baba, asante kwa sababu ya sadaka tunapoenda kutoa katika madhabahu haya. Hii asubuhi tukubalike. Na Bwana, ibada yetu ndio tumefanya kubalike. Tumeunganisha wapendwa wote, wale wako njiani na wale watakayekuja katika madhabahu hii. Inene mema na makuu kwa sababu yao. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kuamini. Tunasema amen. Unaweza kuleta sadaka yako na Mungu akubariki tu. Unaweza toka live